Ili tuweze kuendelea na yeye, tuzungumze naye mawili matatu. Ebitoke bwana kachelewa kwelikweli. Ebitoke, ulilala wapi ndugu yetu?
No. Huyu si mzuri sana bana.
Nani tena umekwenda kwenye uzuri?
Au ndo ule superstar Ebitoke anavimba.
Ah, Ebitoke si yuko jela.
Ebitoke siku hizi atoki ndani nini bila kuangalia kwenye kioo mara mbili mara tatu.
Alafu ule wanja hapaki tena siku hizi.
Ah.
Ebitoke kanywa maji mengi katakata.
Tayari.
Jamani, kuna maendeleo mengi kweli.
Ebitoke na kucha ndefu.
Ah, jamani.
Jamani.
Ebi, karibu.
Mambo vipi?
Sawa.
Karibu sana.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Bado tuko live kupitia Global TV Online. Fadhakili Kiaruze, tumekuona uko na sisi tangu mwanzo, lakini Mahumba Vincent tuko na wewe tangu mwanzo. Karibu sana Ebitoke, na tunafikiri tuna kila sababu muda mrefu tangu umekuja 255 Global Radio, kwa mwaka juzi, mwaka jana,
Haya, muda mrefu sana.
Mwaka sio mwaka juzi tena.
Mwaka jana. Mwaka juzi eh?
mwaka juzi alikuja kwenye mid morning pale na kina Daboy nakumbuka.
Eh.
Ndio.
Ebi, tumekuona kimya kwa kipindi kirefu sana, na ukimya wako kila mtu aliutafsiri anavyoweza. Wachache waliweza kusema pengine Ebi anajipanga, wengi tukasema Ebitoke amepungukiwa maarifa, ameishiwa.
Ameishiwa. Amefuria.
Ya, ni kweli. Unajua bwana, ukimya wangu uliwacha na maswali mengi sana watu, especially mashabiki zangu, hata watu wengi, watu wangu wengine wale ambao walikuwa wananifuatilia. Hawana kwamba kila kitu kina sababu, unajua. Ebitoke kwanza ni kabla siongea mengi sana, nataka tu niambie mashabiki zangu nimerudi.
Sasa wakati tunawaambia umerudi, waambie ulikuwa wapi?
Niwaambie nilikuwa wapi? Nilikuwepo mjini, nilikuwepo town, lakini ukimya wangu na sababu nyingi sana, especially tukirudi kwenye changamoto za maisha, lakini pia kujipanga, unajua.
Mimi nina swali hivi, kwa watu wengi wanapokuwa maarufu wanadharau walipotoka?
Sio kweli, hakuna mtu anayedharau alipotoka. Ni changamoto tu. Unajua.
Kama zipi?
Kama zipi, unajua watu
Kuna mtu hata anakutana na classmate wake akimwambia hapa Odo Aisha, nani Odo Aisha? Unaona nijua mimi, yani anaanza kujikana.
hapana, sio hivyo.
Tunaona
Sio hivyo. Labda kama wengine, lakini sio kwangu mimi. Sio kwangu mimi. Yaani mimi niko humble sana kwa kila mtu, especially mashabiki zangu. Yeah.
Mimi nina swali kwa Ebi Gabi. Au kuondoka kwake Timamu kumemshusha?
Nani kasema?
Mimi ni swali langu, sijasema mtu kasema. Kuondoka kwako Timamu kumekushusha? Kwa sababu tangu ulivyoondoka Timamu, Ebitoke umepotea.
Hapana. Sijui hata nijibuje yani hilo swali.
Kajibu tu.
No, sipendi sana kuulizwa hiyo swali kwa sababu ni shaga ya jibu, nimeulizwa sana.
sio kwetu, lakini sio hapa.
Eh? No, na hata hapa nishawahi kuongelea kwa nini niliondoka Timamu. Niliongelea sana.
Lakini mashabiki wanasema kwamba kutoboa kwako ilikuwa ni baada ya mwenzako mkali wenu kuondoka pale Timamu na wewe ndio ukapata nafasi. Kwani wakati huko Timamu na mkali wenu kulikuwa na ukorofi wote kati ya wewe na mkali wenu?
Kwa kweli mambo ya nyuma sitaki kuongelea kabisa. Sasa hivi mnaweza tu mkaniongelea Ebitoke mpya, kwa nini nimerudi na nini, mkaniuliza ni kazi zangu zinaendaje, mambo yangu mengine yanaendaje, lakini sasa hivi siwezi kumwongelea mtu yeyote yule ambaye nimefanya naye kazi nyuma na sasa hivi sifanyi naye kazi.
Nikiwa kama kwa mfano sasa na nimekuwa meneja wa Ebitoke mimi hapa. Changamoto gani nitakutana nayo kwenye kumanage Ebitoke?
Sijamenejiwa muda mrefu.
Ndio changamoto gani nitakutana nayo sasa ndio nimekuwa meneja mpya?
Hauwezi ukakutana na changamoto yoyote. Ili mradi tu yani tuwe na chemistry. Unajua huwezi ukamanage mtu ambaye hauna chemistry naye, haumjui vizuri. Changamoto ambayo imewakuta watu ambao labda mtu anatamani kuja kunimanage ni kwamba anijui mimi ni mtu aina gani. Na tangu mimi nimeacha kufanya kazi na kampuni yangu ya kwanza, sijawahi kufanikiwa kupata mtu ambaye akaweza kunimanage kwa sababu anijui vizuri. Na hata kama akisema aingie kuanza kunimanage, itachukua muda mrefu sana kunijua vizuri, kuelewa Ebitoke anatakiwa Okay, anaweza akajua labda huyu ni msanii anatakiwa aende hivi, anatakiwa aende hivi, lakini kuna zile tabia personal za ndani kabisa.
Mara kadhaa tumekuwa tukisikia, hasa mimi labda nisiotie kwenye kesi wenzangu,
Maliza mwenyewe.
maneno ya chini kwa chini, watu wanasema Ebby ni mtu jeuri sana tunapokwenda baadhi ya shughuli. Yani sio mtu ambaye anaweza kujishusha, sio mtu ambaye anaambiwa akasema haya sawa, sikuwa najua. Yani yeye ni too much knows. Sasa wakati fundi kujua, yani jini kujua.
Yaani fundi kujua.
Sasa kweli wanayozungumza au labda ndo wale ambao wanamuona EBITOKE wa nje hawamjui EBITOKE wa ndani?
Wewe unajua Tanzania wanapenda sana kujaji kile wanachokiona labda au kile wanachokisikia, lakini hawamjui mtu yupo vipi. Uzuri wangu mimi sijichanganyi sana na watu. Kwa hiyo na huyo ambaye anaweza akanisema labda kasikia tu huko. Unajua watu waga wanapenda kusambaza kitu kimoja. Na labda ni kwa sababu mimi waga sijichanganyi. Mara nyingi niko peke yangu, sijichanganyi labda na watu, wasanii na nini. Mimi naendaga kwenye kile kinachonihusu. Kwa hiyo sasa labda akiona kwamba sijichanganyi wanaanza kuhisi EBITOKE ni jeuri. Na by the way huwezi kumzuia mtu asiongee kile anachokiona yeye ni sahihi. Kwa hiyo yeyote anayeongea kuhusu mimi ni jeuri, it's okay, ni kwa sababu kaamua kusema hivyo. Lakini sina ujeuri yote, yani mimi ni mtu poa sana. Basi tu watu hawajanijua vizuri. Wanatafsiri yale maisha yangu kwenye mitandao ndio maisha yangu ya ukweli, lakini sio.
Sawa. Watu wanasema kwamba baadhi ya wasanii wakubwa wenye majina makubwa kama wewe, baadhi yao japo sio wote, wengi ni wababaifu sana, wakimaanisha kwamba hawawekagi mahusiano yao hadharani kwa sababu ya kuficha makucha yao ambayo wanayo. Utakuta msanii ana watu zaidi ya wawili nyuma anatoka nao. Sasa wewe upo kundi gani katika hilo? Na katika kundi ambalo unalo leo, unaweza kutumweka hadharani mpenzi wako ambaye unaye?
Yaani katika kitu ambacho nimejifunza na sitakuja kukirudia ni hicho. Kumweka mpenzi wangu hadharani. Sisi wasanii tuna changamoto sana, tunatazamwa na watu wengi. Umenielewa? Watu wanatujaji vyovyote. Nakumbuka mahusiano yangu ya nyuma yalivyopita, nilikuwa napenda sana kuyaonyesha na nini na nini. Kumbe ukionyesha mahusiano ni kwamba watu wanakuibia.
Zile ulizokuwa unasema zilikuwa drama tu.
Hata wale drama na nini, lakini mimi sinajua, mimi si ndo niko ndani kwenye hizo drama. Kwa mfano nikimwongelea Mlela ni kwamba yani mimi labda kipindi hicho nipo naye, lakini no, wasichana wanamfuata DM kabisa, wanamtongoza, ambia achana EBITOKE sijui nini, njoo kwangu sijui nini, wewe EBITOKE mshamba. Oh my God.
Lakini Mlela ni star kabla EBITOKE, kwani hawakumuona mwanzo?
Ndio nashangaa sasa. Sijui kwamba
Lakini ule si ulikuwa ni mchezo tu ambao ulikuwa unatrendisha kitu. Sisi tunazungumzia uhalisia wa maisha ya mastaa, kwamba wanastaa wengi wanaonekana wababaifu, wanakuwa na watu wengi, ndio maana wanaficha mahusiano yao. Sasa tunataka tujue kama ni yeye kati ya mastaa hao ambao wanaficha mahusiano yao au yeye yuko real kabisa, anaweza kumuonyesha mpenzi wake kwamba ni huyu, ili jamii ambao wanamwangalia kama EBITOKE star wanaofuata maisha. Kuna watu wanafuata maisha ya EBITOKE, unajua hivi bana, wanataka kujifunza kupitia EBITOKE. Kwa hiyo unapomficha mpenzi wako, maana yake unakucha zile nyingine, labda una watu wawili watatu nyuma wao wanasababisha.
Hakuna kitu kama hicho.
Hebu mtaje leo
Mimi ni mtu ambaye nakaga mahusiano yangu hadharani. Na ndio maana nikwambiaje siwezi tena kurudia. Sio kwamba watu wanaoshindwa kuwaonyesha wapenzi wao ni kwamba wanaficha makucha, hapana. Wanajua kwamba wakiwaonyesha wapenzi wao mengi yatatokea, drama complicated. Kwa hiyo ni bora kuweka kitu chako private, yani wewe mwenyewe unajua una deal nacho vipi. Kuonyesha watu. Wewe tunajua mashabiki zetu walivyo, eh.
tuangalie.
Ndio nakuangalia yani kwa haki ya Mungu.
Pia kwa Mungu bana. Bwana, ile yake ya Mungu ilikuwa kama
Mimi sasa hivi siweki mahusiano yangu hadharani, yani siweki.
EBITOKE tuambie, tuko nyuma dakika 10 tangu itimie saa 6, tuambie kuhusiana na Jela Mastaa.
Okay. Jela Mastaa ni kazi yangu mpya. Ni comedy by the way.
Kwa nini Jela Mastaa?
Nimejaribu tu kuchukua ule uhalisia kidogo wa sisi wasanii wa hapa Tanzania ambao tunaishi. Unajua mara nyingi tumezoea kuishi maisha ambayo sio ya kwetu, especially kwa sisi wasanii. Kwa hiyo ni comedy fulani hivi yenye uhalisia ndani yake, lakini pia inafurahisha. Kwa
Kwamba kuna mastaa wako jela kutoka, yani maisha wanayoishi ni jela
Yaani unakuta mtu anaishi maisha sio ya kwake. Unajua unatamani uwe huru
na huwezi.
na huwezi kupanda daladala. Kwa mfano kuna wengine hawezi kutoka bila makeup, hawezi kutoka bila nguo nzuri. Yaani kila saa lazima uonekane umekaa kisanii.
Yaani kama wewe ulipokuwa unachagua nguo leo kwenye kabati mpaka ukachelewa dakika.
Na nimehangaika. Vua va, vua va.
Sasa labda jela ya mastaa mi nimeitafakari sana. Jela ina vitu vingi, jela ina participant wengi. Jela kuna wafungwa, jela kuna nyapara, jela kuna askari magereza. Wewe EBITOKE, ukijitizama jela uko kama nani?
Mimi yaani unaongelea
Ndani ya hiyo jela wewe uko kama nani?
Ndani ya hiyo jela ya mastaa na wewe ni star. Sasa ukijitizama wewe kama EBITOKE, tukikupeleka kwenye hiyo jela ya mastaa, wewe unakuwa kama mfungwa kwenye maisha yako, maana kuna mtu ambaye amefungwa sasa. Yaani yeye unakuwa kama nyapara, unakuwa kama askari magereza.
No. Najitetea. Mimi ni askari magereza. No. Mimi waga sifanyi maisha yangu kuwa yawe jela, hapana. Hiyo ni kitu ambacho nimekiepuka kabisa. Mimi naangalia watu na waona wasanii wenzangu. Unajua I know lifestyle yao. Pesa zao zinavyopatikana kwa shida. Unakuta labda msanii anasema kwamba oh, mimi post matangazo hivi na hivi, lakini kumbe hana hela muda huo.
Na ulipozungumza swala la jela kidogo kikanijia kitu. Ebi, wewe ni mwanamke, tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie kizazi kingi na kingi, utakuja kuwa mama.
Yeah. Amen. Amen. Ndio.
Tunamuona star mwenzio ambaye sasa pia na yeye ni mama. Kwa kipindi kirefu tunamzungumzia Kajala Masanja, ni mama wa binti mrembo sana, na tunaona ambayo yanaendelea kati na binti yake. Wewe sasa kama star mwenzie, kama mama, ukiangalia Kajala yuko katika stage gani ya maisha yake ya ujela, yeye na binti yake?
Nishaacha kuingilia mambo ya watu jue.
Hatuingilii, tunazungumza.
Ni kweli, lakini hata nikizungumza naweza nikayaingilia sana kitu ambacho sitaki, kwa sababu kila mtu anachagua maisha gani. Kajala labda na mtoto wake huenda wamechagua maisha hayo. Kwa hiyo jela yao wanaijua.
Ungekuwa mama wa binti mwenye umri kama wa Paula, ungeishi naye vipi?
Sijui sasa ningeishi naye vipi kwa sababu sijawa mama bado.
Sawa. Sawa. Mimi nataka twende kwenye jela ya mastaa.
Yeah.
Mlela yuko ndani ya jela. Unadhani ni kosa gani ambalo linamfanya Mlela asitoke kwenye jela ya mastaa?
Sitaki kumwongelea Mlela pia.
Sasa utaki kuongelea kila kitu.
No.
Ni jela na umezungumza jela, umetizama maisha ya star mwenzio.
Yeah, lakini sijamuhusisha star yeyote yani. Sijasema kwamba star huyu yuko jela, star huyu yuko jela. Hapana. Mimi nichukua tabia na ile lifestyle ya kila mmoja huyu na huyu. Kuta na mimi ndio jela ndio maisha yangu. Kama maisha yangu je, mimi mwenyewe nikajiigizisha huyu humo.
Sasa swali linabaki hivi, unahisi kwa nini mastaa wanaendelea kuishi jela, wanashindwa kutoka?
Kwa nini unapelekwa jela? Na tunafahamu huwezi kwenda jela bila kuwa na kosa. Yaani lazima uwe na kosa, hukumu ipite miaka 5. Au sio bana?
Yeah.
Labda wewe nini ambacho binafsi unadhani mastaa kinawapeleka jela ambacho ndio wao kaamua ukasema jela ya mastaa?
Unakiona ya
Ambacho sasa raia ambao wanaziangalia hizo movie, wanaiangalia hiyo jela, wanatakiwa wakijue kinachowapeleka mastaa jela ni kitu gani?
vichekesho
Tabia.
Tuambie ni tabia gani ambayo inampeleka labda msanii au Emedi PhD au sio bana?
yeyote
Kuna wasanii wengi ambao wako ndani ya jela.
Yaani wanaishi kwa mkumbo. Yaani wanaishi kwa kusikiliza. Hawaishi maisha yao. Unajua wana act. Kwa mfano labda let's say ameonekana labda anakula chips. Chips nini pale?
Chips kavu tu.
Ehe. Labda akapigwa picha.
Mzungumzia nani, Mlela?
Yeyote. Kwa watu wataanza kujaji, kujaji, kujaji. Sasa ila itamtia hofu.
Ben Paul, nini?
Hapana, hapa sitakiwi. Anaanza sasa kujiloki mwenyewe. Sitaki tena kula pale chips. Sitaki kuenda hivi, sitaki kufanya hivi. Okay, haturuhusiwi hiyo. Lakini hata ukiangalia master wetu haya,
Amruhusiwi.
Hamruhusiwi?
Eti haturuhusiwi. No, sio kwamba haturuhusiwi, yani iko hivyo.
Yuko jela.
Yuko ndani, yuko ndani.
No, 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 no. Ni iko hivyo yani. Huwezi tu katoka hapo kasema upande daladala uende urudi, hapana. Tunaangalia pia na thamani.
Kuna ubaya, yani kuna ubaya gani msanii kupanda daladala?
Lakini hakuna ubaya, sawa. Lakini sasa sio kila siku, yani ufanye kama ndio usafiri wako wa kila siku. Hapana, lazima ulinde pia status. Lakini kuna yale maisha ya kawaida, yani ya kawaida ambapo wewe pia ni binadamu wa kawaida, unatakiwa kuishi maisha ya kawaida. Mi siwezi nikasema nisitoke hapa nikaenda kununua pale chips eti kwa sababu naogopa mimi ni star. Nitaenda ndio, nitaenda kama EBITOKE, nitafika wale naomba chips, nitaongea nao kama nitaishi maisha ya kawaida kama wao.
Gabi Mtanzania, dakika zetu zimekwisha kabisa.
Oh.
EBITOKE, tuambie tunaipataje Jela ya Mastaa ili tuweze kwenda kuona, tuone uhalisia wa kile ulichomaanisha kwa sekunde 30.
Japokuwa nimechelewa sana, nitamani niongee mengi sana, lakini Jela Mastaa inapatikana kwenye YouTube channel yangu. Ukiingia YouTube search EBITOKE Jela Mastaa utakutana nayo, kuna episode 1 na episode 2. Hizo ndo zimetoka tu na zingine zitaendelea. Kwa mashabiki zangu na watu wote wanaonisikiliza wafuatilie huko YouTube. Ni kazi nzuri jamani, na hii yani.
Na unafanya na nani huko peke yako?
No, siko peke yangu, kuna baadhi ya wasanii, sio wengi, ni wachache sana, nimewashirikisha tu.
Mwashirikisha.
Yeah.
Bana, sisi tunasepa, lakini mimi nataka umalizie tu kwa kutuambia gharama ya nywele zako leo kuzitengeneza mpaka umefika hapa.
Hapana, nimeacha hizo vitu.
Yuko jela bado.
Siko jela, nimeacha kabisa.
Dakika ya 18. Asante sana kwako Amos Crispin Nyanduku nyuma ya kamera. Shukrani Saleh Ali Paula, asante sana. Ajida, shukrani sana nyuma ya kamera pia. DJ Big Daddy, shukrani sana. Lakini asante Nezia Morris kutupa dakika 18 za kwako kwenye 255 Global Salam Club. Mimi naitwa Odoisha Jike la Tembo, dada mtangazaji kubwa la maninja na wembamba fulani hivyo
Bana, haki ya Mungu tena sibadilishi jina. Mimi naitwa Tanzania African Voice, sauti dume ya mwanaume kwenye kata mbuga, maganda miwa juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso, firigisi ndani michanga nje nyama.
nje nyama
Siku hizi kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3.
unakipata kwa shida.
Kwetu dagaa, nyama tamaa.
Mimi naitwa Mama JJ.
Sijamaliza moja.
Ah, jina lako refu kama treni. Mimi naitwa Mama JJ, sahani ya dongo, nachakaa mwenyewe na kuzeeka na maua yangu. Mimi ndo mama yao kwenye kata mbuga.
Baby toke.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.